Hata kwa upande mwingine, ndugu zetu wanaosoma maulidi, sawa, tumejadiliana sawa, kila mmoja kwa msimamo wake kwenye kufaa maulidi na kutofaa, lakini tusomapo maulidi pia tusifanye istihzai. Leo maulidini kumekuwa na istihzai, mtu huweka keki ya kilo 100 kisha hutemka usema wacha tuwakere, njoo tuwakere. Wamkera nani? Wamkera nani? Humkeri mtu, wallahi humkeri mtu. Ni istihzai katika dini. Ni kweli ni mazazi ya Mtume, birthday mtu ulishwa keki yake, haye Mtume keki yake taliwa na nani? Lakini tukienda kwa sampuli hiyo, vizazi vitakavyokuja vitainuka, wataona ya kwamba maulidi mpaka keki. Siku na juzi alisoma maulidi mtana, jamaa unaambia tulialikwa maulidi mtana, tukaenda. Tulipoenda shekhe, tukawa na imani kubwa sana ya kwamba saa 7 kutakuwa na mchele. Wajua tulichopawa shekhe? Ngambia sijui. Anaambia tulipawa baskuti na juisi. Mpaka leo hajaisahau hiyo. Imani humteteleka kwa biskuti na juisi, kwa kuwekwa makeki yale, vitainuka vizazi vione ya kwamba haya ndio yako katika dini, kumbe hayako katika dini. Bali sitoshe, maona nyimbo zinazochezwa maulidini, sio kwamba nyimbo imewekwa kwa juu, nyimbo watu haswa waimba. Niliona klipu juzi, hiyo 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 waiona hiyo juzi maulidini, hiyo hiyo waiona hiyo, si nyimbo ya Diamond? Tushakubali maulidi mutakavyo, haya ndini, ni sawa ndini, limekubalika. Tusomeni maulidi, tuwate upande huu mwingine kwamba maulidi ni haramu ama maulidi ni bid'a, tumekubali. Basi tuwafanye istihzai kwa mazazi ya Mtume kwa nyimbo ya Diamond. Waislamu tuwe na tahadhari, hizi tabu tunazozipata, misononeko na maradhi na bughdha na shida ya maisha, si lengine, ni sisi kutaka kudharau dini ya Allah tabaraka.